Faradhi. Mtume kazuia, akasema hawa wasisalimiwe na wala wasipokewe salamu zao, na yoyote atakayemsemesha neno moja tu hayuko na mimi. Wakatengwa na ahli zao kwa muda wa siku 50. Manake watu wote wa Madina ni haramu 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 kuwasemesha, hata awe na shida gani asisemeshwe. Hiyo ndiyo fatwa iliyotoka kwa mabwana. Kwa vile wacha Mungu hawa walikuwa watakataharishwa kutokana na madhambi waliofanya, basi Mwenyezi Mungu akatwambia wa ala thalathati alladhina khulifu, na vile vile wamesamehewa wale watatu ambao wamekhalifu, wamerudi nyuma, wamemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta daqat alaihim al-ardu bima rahabat, mpaka kutokana na dhiki ambao wamepata ile ardhi wakahisi nyembamba, hali ya kwamba ardhi ni pana. Ikawa hii ardhi maanake kuwa ni nyembamba, hawana pa kupita, kila wanapoenda wamedhikika. Wadaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao vile vile zikawa na dhiki kabisa, hawana liwazo, hawana furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakatia kila kitu. Wafasirina wanatuambia fakana ahaduhum yufshi salama li aqrabai fala yaruddu alayhi, hata kwamba mmoja anatoa salamu kumpa mtu katika jamaa zake, basi haiwezekani kurejeshwa salamu hiyo. Kumpaka jambo ambalo la wajibu wakazuiliwa, kwa sababu umetolewa salamu asubuhi, lakini ulipotoa salamu ima sehemu ambayo haipati kupokea salamu, mfano unaswali, akaja mtu akatoa salamu, asalamu alaykum, tabakia kimya, lakini baada ya kumaliza swala ukaja ukasahau, ukaenda na safari zako mpaka saa 12 za jioni tangu asubuhi. Basi unapokumbuka ufanye nini? Itikia salamu hata peke yako, alaykum salam. Au mtu akutolea salamu unafanya haja, haitaki kumwona mwenzako anafanya haja alafu kumtolea salamu, ni haramu nayo. Usimtolee salamu mtu ambaye ana haja, anafanya haja, pita tu kama umuone. Kwa hiyo lakini yule aliyekutolea salamu alikuja kuumiwa au hajui, akitoa salamu tu wajibu tayari. Ukimaliza shida zako zote ufanyeje? Upokee salamu hata kama hayupo. Kwa kupokea salamu ni wajibu, kuuliza ni sunna. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na kwa watatu wale ambao wamekhalifu wabaki nyuma, hatta idha dhaqat alaihim al-ard, mpaka pale ambapo ardhi imedhikika, manake imekuwa nyembamba kwao, bima rahabat, kwa pale ilipokuwa ni pana, lakini kutokana na walipodhikika ardhi hii wakajihisi kwamba wako sehemu nyembamba kabisa wanaoishi. Wadaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao vile vile zikajisikia dhiki. Wadhannu, na wakayakinisha kabisa, alla maljaa min Allahi illa ilayhi, kwamba hapana makimbio ya kumkimbia Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kumfuata yeye tu. Wakajua kwamba hapana rejeo isipokuwa kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Dhanna hiyo anachoambia sio ya dhanna, maana yake ni yaqini. Wa aiqanu wa dhannu, na wakayakinisha ya kwamba alla maljaa min Allah, hapana kimbio la kumkimbia Mwenyezi Mungu illa ilayhi, isipokuwa ni kumwendea yeye tu na kutaka msamaha. Thumma taba alayhi liyatubu, kisha Mwenyezi Mungu akawafanyia rahma kwa kuwakubalia toba yao ili wapate kudumu katika ile toba. Katika tatizo kubwa la lugha ya Kiarabu, inawezekana zikaja kitendo kimoja mara tatu nne, ina maana moja, lakini kila moja ina maana yake. Na ndio maana kwa ijmaa ya wanachuoni kuiandika Qur'ani isiyokuwa Lugha ya Kiarabu na pia khati